Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi ya Gobole la Urithi iliyoandikwa na mtunzi Mbogo Edgar. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati mrembo Dr. Linda Alexander akiwa anawaza itakuwa vipi mara baada ya kumpigia simu mwenyeji wake Mzee Haji Liawa na kumfokea kwamba asimjue, na sasa akiwa anaendelea tu kupona majeraha yake taratibu nyumbani kwa kina Arvin. Upande wa pili huku mjini, wale askari waliotumwa kwenda kuangalia mwili wa Linda kule ambako walikuwa wameutupa porini siku mbili zilizopita walikuwa wameukosa. Mara baada ya kujiuliza kwa muda sasa, walikuwa wanarejesha taarifa hiyo kwa RCO Msuya. Edgar Mbogo anapatikana kwa nambari zake za 0743 632 247. Mimi naitwa Felix. Sekunde chache baadaye gari likaanza kuondoka kuelekea mjini, na huku yule kopro alikuwa anapiga simu kwenda kwa namba ambayo alikuwa amesevu RCO Msuya, ambapo simu ilipokelewa mara moja. Niambie mtaoni, mmeukuta mwili wa huyo mwanamke huko ambako mlikwenda kuutupa juzi? Ilikuwa nauliza vile sauti kutoka upande wa pili wa simu. Afande, kusema kweli kabisa hatujakuta hata dalili za mwili pale ambapo tuliuacha. Alikuwa anazungumza vile kopro Rahimu mtaoni. Hapo sasa ukafuata mguno na mshangao kutoka upande wa pili wa simu. Inawezekana vipi sasa msiukute mtaoni? Una uhakika kweli hiyo sehemu mliokwenda ndio mliotupa huo mwili siku mbili zilizopita kama ambavyo wamezungumza? Alikuwa anauliza vile swali mtu kutoka upande wa pili wa simu ambaye nambari yake hiyo ya simu ilikuwa imeseviwa RCO Msuya. Ndio afande, tumetafuta na maeneo yote ya jirani, lakini hatujafanikiwa kabisa kuona. Ila sasa tumepata wasiwasi kwamba kuna mtu atakuwa alimsaidia ule usiku. Alikuwa anazungumza vile kopro mtaoni. Nafikiri kwamba hilo halina shida kabisa basi kopro. Watakuwa wameamua kuchagua kukaa kimya tu wenyewe. Kwa sababu kama ni kutoka juzi mpaka leo amekaa kimya tu bila kutoa taarifa, basi atakuwa ameshajua wazi kabisa kitakachomtokea kama ataleta mdomo mdomo. Alikuwa anazungumza pale RCO Msuya kabla hawajaagana na kisha kukata simu. Tayari yalikuwa yameshapita masaa mawili. Arvin pamoja na Linda walikuwa ndani ya maji muda wote wanaogelea tu na kufanyiana utani mdogo mdogo, ungesema kwamba walikuwa ni wapenzi waliokuwa wanajuana kwa muda mrefu. Kusema kweli kabisa sijawahi kuogelea katika mto wa asili kama hivi. Alikuwa anazungumza vile Linda, ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anapendezwa zaidi na uogeleaji, japo mara kwa mara alikuwa anaonekana kusikia maumivu ya bega. Japo kuna raha walikuwa wanaipata katika kuogelea huko, lakini kuna mambo fulani yalikuwa yanawaendea tofauti kila mtu kwa wakati wake. Arvin alikuwa anapata wakati mgumu kweli kweli, hasa mara baada ya gauni la Linda kushikilia mwili kutokana na kulowana na maji, na wakati mwingine kupanda juu kabisa na kuacha maeneo ya uvungu wazi. Macho yake Arvin yakitazama baadhi ya maeneo ya mapaja manono ya mwanamke huyu pamoja na makalio yake yaliyokuwa yanatesa kweli kweli bila chuki. Kitendo hicho kilifanya Linda aweze kuona kitu fulani katika sehemu za siri za Arvin ambazo hizi zilikuwa zimehifadhiwa katika bukta yake, kitu mfano wa kipande cha muhogo ambacho kilikuwa kimetuna na kusimama kama panyabuku ambalo linataka kuibuka kutoka kwenye shimo lake, kitu ambacho kusema kweli kabisa kilimtia mashaka makubwa mno Linda na kufanya shtuke kila pale ambapo alikuwa anagusana na Arvin kwa bahati mbaya. Waliendelea tu na michezo hiyo, na huku kila mtu alikuwa anateseka kivyake mpaka pale kila mtu alipogundua tatizo la mwenzake na kujikuta walikuwa wanaoneana aibu. Arvin, mimi nimeshaanza kuhisi njaa tena. Alikuwa anazungumza vile Linda. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa ametafuta sababu ya wao kujitoa kwenye maji. Ni kweli tena, na vile ambavyo namjua babu hajapika hata ugali. Alikuwa anazungumza vile Arvin, na huku alikuwa anatoka kwenye maji na kuchukua samaki wao, na kisha walianza kutembea kuelekea kwenye makazi. Tukielekea sasa upande wa pili, ilikuwa ni kama saa 9 kasoro za alasiri.
Bidada Sarafina alikuwa mbele ya lango la Ngoma Tikule katika mtaa wa Viwandani. Alikuwa anashuka kutokea kwenye gari na kusogelea kibanda cha mapokezi ambapo hapo palikuwa pana mlinzi wa kampuni ya ulinzi. Unaitwa nani na unaelekea wapi dada? Alikuwa anauliza vile swali huyu mlinzi ambaye alikuwa ameshika kitabu pamoja na kalamu. Naitwa Sarafina. Nimekuja kuonana na mkurugenzi mzee Haji Liawa. Alikuwa anazungumza vile Sarafina kwa sauti tulivu kabisa kama ulivyo utamaduni wao. Mlinzi huyu akaandika kwenye kitabu chake na kisha alimtazama usoni Sarafina. Ni saa 9:15 sasa hivi. Kwa hivyo fanya haraka haraka kwa sababu hii ndio mida yake ya kuondoka. Alikuwa anazungumza vile huyo mlinzi, na hapo sasa Sarafina akaingia kwenye gari haraka na kuondoka zake. Alikuwa anafuata maegesho ya magari katika eneo lile. Dakika chache tu baadaye tayari Sarafina alikuwa ameshuka kutokea kwenye gari na sasa alikuwa anatembea kwa haraka haraka kulifuata jengo la utawala ambalo hili lilikuwa umbali wa mita chache kutoka pale kwenye maegesho ya magari. Kwa sasa dakika chache tu zilikuwa zimetumika mpaka yeye kuwa ameshasimama mbele ya meza ya katibu muhtasi wa mkurugenzi, yani mwanadada Happy ambaye huyu ndiyo sekretari wa mkurugenzi Bwana Haji Liawa, ambaye naye alikuwa anapanga panga vitu vyake na huku alikuwa anasubiria kuondoka mida hii ya jioni. Habari yako dada? Alikuwa anasalimia vile Sarafina kwa sauti ile ile ya unyenyekevu. Salama kabisa dada, karibu sana, naomba nikuhudumie. Alikuwa anazungumza vile Happy kwa sauti ambayo ilikuwa na uchangamfu mkubwa sana ndani yake. Mimi naitwa Sarafina kutoka ubalozi wa Mbogolendi. Nimekuja hapa kumwona mkurugenzi mzee Haji Liawa. Alikuwa anazungumza vile Sarafina ambaye huyu hakujua kabisa kwamba utambulisho ule utamsababishia vikwazo vya kile ambacho kilikuwa kimemleta. Huo ni masuala ya kazi ama ni masuala binafsi? Alikuwa anauliza vile swali Happy, na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye kiti. Nilikuwa na ujumbe wake kutoka kwa rafiki yake Profesa Tuishime. Alikuwa anazungumza vile Sarafina, na hapo sasa Happy akamwelekeza tulia pale, akamjulisha mkuu wake huyo kwamba alikuwa na wageni. Sarafina ambaye alikuwa ameshaona dalili zote za uwepo wa mwenyeji wake ndani ya ofisi yake, alimuona huyu bidada mwenzake alikuwa anaufuata mlango ambao ulikuwa umeandikwa mkurugenzi, na kisha aligonga kidogo na kufungua na kuingia ndani. Akafunga mlango kwa ndani na kumwacha yeye peke yake. Zilipita dakika kama 5 ndipo sasa mlango ulifunguliwa na Happy alitoka nje ya ofisi ya mkurugenzi na huku uso wake ulikuwa umeunda tabasamu. Pole sana dada kwa kukuchelewesha. Yaani nimeingia huko ndani nimekuta bosi aliacha viporo vya kazi. Ikabidi sasa nianze kuvikagua na bahati mbaya yeye mwenye hayupo. Na atakuwa aliondoka kwa kutumia mlango wa nyuma. Hata sijui ni kwa nini hakuniaga. Alikuwa anazungumza pale Happy ambaye sasa muda wote alikuwa anakwepesha macho yake yasikutane na macho ya mgeni huyo. Kusema kweli kabisa hilo lilimshangaza kidogo Sarafina, ambaye huyu alikuwa ameshaona dalili zote za uwepo wa mzee Haji Liawa katika ofisi yake kutoka wakati anaingia kule getini mpaka hapa alipokuja kukutana na huyu dada mapokezi. Halafu sasa hivi anaambiwa kwamba eti mzee Haji Liawa alikuwa ameshaondoka. Kwani huo ndio utaratibu wake kuondoka ofisini bila kuaga ama? Alikuwa anauliza pale swali Sarafina, na huku alikuwa anaonyesha mashaka makubwa sana juu ya taarifa hii ya Happy. Huwa anafanya hivyo mara nyingi sana dada, lakini lazima baadaye atanipigia simu kunijulisha kwamba aliondoka ofisini. Alikuwa anazungumza pale Happy ambaye sasa alikuwa anaendelea kupanga vitu vyake mezani. Japo hakulizishwa na majibu ya Happy, lakini sasa Sarafina aliaga na kisha kuondoka zake. Aliingia kwenye gari yake na kisha kusogea pale langoni. Mbona imekuwa haraka hivyo dada, vipi umefanikiwa kumuona mkurugenzi ama? Alikuwa anauliza pale swali huyo mlinzi, na huku alikuwa anaonyesha mshangao. Hapana kaka, sijafanikiwa kuonana naye. Nimeambiwa tu kwamba ametoka. Alikuwa anazungumza pale Sarafina kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa amekata tamaa. Jibu hili la Sarafina lilikuwa linaonyesha kumshtua sana na kumshangaza huyu mlinzi. Mbona mlinzi alikuwa anataka azungumze jambo lakini alisita kidogo. Okay sawa, lakini sasa kama vipi njoo kesho mapema tu utamuona. Alikuwa anazungumza bado huyu mlinzi. Hapo sasa Sarafina akaonyesha kutokukubaliana na ule ushauri.
Ilikuwa ni muhimu sana nikutane naye siku ya leo kwa sababu niko na ujumbe wake muhimu sana kusema kweli. Alikuwa anazungumza pale Sarafina na huku alikuwa anaonyesha msisitizo. Basi kama vipi naenda kamshiki nyumbani kwake. Alikuwa na shauri vile huyu mlinzi ambaye hakujua kama alikuwa anatengeneza bomu kwa mkurugenzi wake. Wazo hilo Sarafina akaliona kwamba ni kweli kabisa lilikuwa ni zuri. Lakini sasa kaka yangu nyumbani kwake mimi sipajui. Alikuwa anazungumza pale Sarafina. Ni rahisi sana kufika nyumbani kwake dada. Mimi nitakuelekeza tu wala usijali. Alizungumza pale kijana huyo mlinzi na kisha kuanza kumwelekeza Sarafina namna gani anaweza kufika nyumbani kwa mkurugenzi Bwana Haji Liawa. Tukielekea sasa upande wa pili, ilikuwa ni kwenye mtaa mmoja tulivu sana unaopakana na makazi ya kudumu ya askari na familia za jeshi la magereza katika mkoa huu wa Ruvuma. Lakini pia katika upande wa kaskazini wa mtaa huu kulikuwa na nyumba za serikali ambazo hizi zinakaliwa na maafisa wa usalama na wakuu mbalimbali wa mkoa na kanda, na ni mtaa ambao unapakana na hoteli kubwa maarufu kabisa ya Angoni Arms. Mtaa huu tulivu umepambwa kwa barabara kubwa nzuri zilizotengenezwa kwa zege gumu la simenti na pembeni yake kukiwa kumepambwa na maua mazuri. Barabara hizi zilikuwa zimeishia katika majumba makubwa ya kifahari yaliyojitenga, na huku kila nyumba ilikuwa na walinzi wa jeshi la polisi wasiopungua 6 waliokuwa na silaha aina ya SMG. Tofauti ikiwa ni nyumba moja kubwa sana yenye ufahari mkubwa zaidi ya hizi nyingine. Licha kwamba ilikuwa ni nyumba kubwa na safi, lakini pia nje palionekana magari matano yote yakiwa ya kifahari. Hapo sasa tunaona mlango unafunguliwa na kisha anatoka mwanamke mmoja aliyevalia sare za wafanyakazi wa ndani, na huku alikuwa na mkoba mweusi waliokuwa na muonekano wa kiume mkononi mwake, na anapeleka mkoba huo kwenye gari moja kati ya yale magari matano pale nje. Ni gari aina ya Mercedes Benz lenye rangi nyeusi. Anafungua mlango wa abiria upande wa mbele na kisha kuweka mkoba huo na kisha anafunga mlango. Mwanamke huyu aliyekuwa ni msafi kabisa anazunguka upande wa dereva na kisha kusimama pembeni ya gari. Safari hii ilikuwa ni karibu kabisa na mlango wa dereva. Macho yake anaelekeza mlangoni ambako wanaonekana wanandoa wawili watu wazima, yani mzee Maembe pamoja na mke wake walikuwa wanatoka nje, na huku mionekano yao ilikuwa ni tofauti kidogo. Wakati mke wa mzee Maembe akiwa amevalia gauni jepesi na kanga aliyojifunga kiunoni na kufanya umbo lake lionekane vizuri kabisa, mzee Maembe yeye mwenyewe ambaye ni gavana wa kanda hii ya kusini alikuwa amevalia kanzu nzuri kabisa ya rangi ya mchanganyiko na alikuwa amevaa kofia ambayo ilikuwa inafanana pia na rangi ya kanzu yake ambayo alikuwa amevaa. Miguuni mwake alikuwa amevalia sendo za ngozi na mkononi alikuwa ameshika fimbo nyeusi ambayo hii ilikuwa na darizi za pete fulani rangi ya dhahabu. Ni muhimu sana kwa sasa kuanza kumtengenezea mazingira ya kupata nafasi serikalini, kwa sababu umri wake umekwenda sana. Ilikuwa nasikika sauti ya mke wake Maembe alikuwa anamueleza vile mumewe. Na tena kusema kweli kabisa umenikumbusha. Inabidi nizungumze naye ili kusudi ajiweke tayari. Nitamkabidhi sekta ya afisa habari wa kanda na kisha nimtumie ukuu wa wilaya kabla sijampatia mkoa. Alikuwa anazungumza pale mzee Maembe na huku alikuwa anaonekana kulifanya lile jambo kwa wepesi kabisa. Hiyo ilimshtua kidogo mke wake. Baba Rafa, huoni kama unaanza na nafasi kubwa sana? Na hii elimu yake ndogo itakuwaje sasa? Alikuwa anauliza vile swali mke wa bwana Maembe, yani mama Rafaeli. Wala usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu hilo. Wewe niachie mimi. Kwanza kabisa kesho naanza kutengeneza jina lake kwa kumtengenezea mazingira ya kukubalika na wananchi. Alikuwa anazungumza vile mzee Maembe ambaye huyu anajua wazi tabia na matendo ya kijana wake. Hapo sasa umezungumza vizuri mume wangu. Lakini sasa itabidi uzungumze naye leo leo hii ili kusudi akae akijua kinachoendelea ni kitu gani. Alikuwa anashauri vile mama Rafaeli. Yaani nitampigia simu kusudi nikutane naye kabla ya kulala leo. Alikuwa anazungumza vile mzee Maembe ambaye sasa alikuwa ameshalifikia gari lake. Yule mwanamke alifungua mlango na mzee Maembe akaingia ndani na kisha akafunga mlango na kuondoka zake kuelekea upande wa barabarani. Kichwani mwake ilikuwa inamjia picha ya bidada Habiba na vitendo ambavyo atakwenda kufanya naye. Tukielekea sasa pale katika maeneo ya kiwandani Ngomati, tunakutana na mlinzi pale getini ambaye huyu Alikuwa anamwelekeza bidada Sarafina namna gani anaweza kufika nyumbani kwa mkurugenzi Bwana Haji Liawa. Ukishaiacha lami ambayo anatoka mjini, fuata barabara ya vumbi ambayo inakwenda hospitali, nenda nayo hiyo mpaka kwenye mtaa wa maduka matatu. Utakuta njia panda ya Elizabeth na ile pacha nne ya Luhuiko ile. Wewe fuata ile ile pacha nne ambayo inakwenda Luhuiko. Sarafina alikuwa anakumbuka vizuri kabisa maelezo ya mlinzi wa pale Ngoma vile ambavyo alikuwa anamwelekeza, na muda huu alikuwa kwenye gari lake. Hii ilikuwa ni mara baada ya bidada huyu Sarafina kufika nyumbani kwake na kuoga, na kisha alianza safari ya kuelekea Mji Mwema bila kuwasiliana na Profesa Tuishime, kwa sababu alikuwa amepanga kumpatia taarifa za mwisho mara baada ya kuzungumza na Bwana Haji Liawa. Na ukienda mbele kidogo kama mita 200 hivi utakuta kanisa la Walokole. Hapo sasa kuna barabara ndogo inaingia upande wa kulia. Fuata hiyo barabara mpaka kwenye mashine ya kukoboa na kusaga nafaka. Mara baada ya hapo hesabia nyumba 5 kutoka hapo, na kisha simama kwenye nyumba ya 6. Alikuwa anakumbuka vizuri Sarafina namna ambavyo yule mlinzi alikuwa amemwelekeza. Majira ya saa 11:30 za jioni ndio muda ambao bidada Sarafina alikuwa anasimamisha gari lake mbele ya nyumba moja kubwa ya kifahari. Mbele yake alimuona msichana mmoja mdogo mwenye makadirio ya miaka 15 hivi. Shikamoo, alisalimia vile huyo binti ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba kuna kazi ambayo alikuwa anafanya. Hiyo ni kutokana na uchafu kwenye mikono yake na miguu yake pamoja na mavazi ambayo alikuwa amevaa pia. Marhaba, vipi ujambo dada? Aliitikia vile Sarafina kwa sauti yake ya upole kama ilivyo desturi ya watu wa kwao huko Mbogolendi. Mimi si jambo dada, mama yupo kule nyuma kwenye mabanda ya kuku. Alikuwa anazungumza pale huyu binti, na huku alikuwa anaanza kutembea kuelekea kule ambako alikuwa amekutaja. Lakini sasa mimi nilikuwa nahitaji kuonana na baba na sio mama. Vipi na yeye yupo ama? Alikuwa anauliza vile swali Sarafina, na huku alikuwa anatembea kumfuata msichana huyu mdogo. Baba huwa arudi nyumbani sasa hivi, yeye mpaka usiku ndio anarudi. Alikuwa anazungumza vile yule binti, na huku alikuwa anaendelea tu kutembea. Mpaka hapo Sarafina aliona wazi kabisa kwamba kulikuwa na dalili ya kutofanikiwa kwa safari yake. Lakini sasa akajipatia moyo kwamba kwa kuwa mgonjwa alikuwa ni wa familia na mke wake ndiye alikuwa ni mlengwa, kwa hivyo sasa mke wake ambaye ndiye mgonjwa atakuwa anajua lolote kuhusu Dr. Linda, bila kujua kwamba mgonjwa hakuwa ni mke wa Bwana Haji Liawa, bali alikuwa ni mchepuko wake tu Bwana Haji Liawa. Mara baada ya kutembea kwa hatua kama 30 mpaka 50, tayari walikuwa wameshaibuka upande wa nyuma ya nyumba hii kubwa ya kifahari, na walikutana na mabanda ambayo yalikuwa yamejaa kuku wa mayai yaliyokuwa yamejengwa kisasa kabisa, na huku mama mmoja mtu mzima alikuwa anaendelea kukusanya takataka kutoka kwenye hayo mabanda. Kusema kweli kabisa, hilo lilimshtua na kumshangaza kidogo Sarafina, ambaye huyu kwa kuzingatia afya ya huyu mama na kazi ambazo alikuwa anafanya, aliona kwamba ni kama maajabu kumuona akiwa anafanya kazi kama hivi. Jamani mama, hujionei huruma kazi zote hizi kweli? Sarafina akajikuta alikuwa anazungumza vile na kumshtua yule mama mtu mzima aliyokuwa na mwili mkubwa wa kimama kweli kweli. Oh jamani, kumbe kuna mgeni. Karibu sana jamani. Alikuwa anakaribisha huyo mama mtu mzima kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa ucheshi na ukarimu. Asante sana dada, hongera sana kwa kazi, lakini pia pole sana. Alikuwa anasalimia vile Sarafina akiwa anamaanisha hongera sana kwa mifugo, lakini pia pole sana kwa kuumwa, akiwa anamaanisha kwamba yule mgonjwa aliyekusudiwa kupatiwa matibabu na Dr. Linda Alexander alikuwa ni huyo mama, bila kujua kwamba mgonjwa alikuwa ni mchepuko tu wa Bwana Haji Liawa. Sidhani kabisa kama huyu mama ambaye ndiye mke halali kabisa wa mzee Haji Liawa alikuwa ameelewa maana ya ile pole. Asante sana mdogo wangu. Sasa unafikiri kwamba tutafanyaje? Na ndio majukumu yenyewe haya, kwa sababu tukiacha ndio utakuta kuku wanaugua wote na baadaye unapoteza tu kuku wote. Alikuwa anajibu vile huyu mama na kumfanya Sarafina ajipatie uhakika kwamba mgonjwa aliyekuwa amekusudiwa kutibiwa na Dr. Linda Alexander basi alikuwa ni huyo. Lakini sasa mimi sio mkaji sana dada. Nilikuwa nimekuja kuuliza kuhusu Dr. Linda. Vipi, ulishakutana naye au? Alikuwa anauliza vile swali Sarafina na kumfanya huyu mama ashushe pumzi nzito kidogo. Mama huyu mtu mzima alitulia kama sekunde 5 bila kujibu chochote, Na kisha alimtazama huyo msichana ambaye alikuwa amempokea Sarafina. Hawetu endelea tu kuzoa takataka huko sawa. Mimi nazungumza na mgeni kidogo hapa. Alikuwa anazungumza pale huyu mama, na kisha alianza kutembea taratibu kurejea kule ambako alikuwa ametokea Sarafina, yani mbele ya nyumba kule ambako alikuwa ameacha gari. Samahani dada, huyo dokta ambaye unamzungumzia anatokea wapi vile? Alikuwa anauliza pale swali huyo mama mtu mzima kwa sauti tulivu. Yeye anatokea Mbogolendi. Ni barabara ya shemeji kukosa daktari anayekufaa wewe, ndio maana akaamua kumwomba rafiki yake wa huko Mbogolendi amtafutie daktari. Lakini kutokea juzi hakuna kabisa mawasiliano yoyote yale, sio na shemeji wala dokta mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Sarafina. Wakati huo walikuwa wanaibukia upande wa mbele wa nyumba na walisimama karibu na gari la Sarafina pale ambapo alikuwa amepaki, ambalo hili ni aina ya Toyota Spacio. Hapo sasa kilifuata kimya kifupi kwa sekunde chache. Ni kama vile huyu mama mtu mzima alikuwa anavuta kumbukumbu fulani kabla ya kushusha tena pumzi nzito. Dada, kusema kweli kabisa mimi sio huyo mgonjwa ambaye anatajwa, na wala sijui kabisa lolote kuhusu huyo daktari ambaye wanamtaja hapa. Lakini sasa juzi kuna dada mmoja ni muuguzi pale mkoani alisema kwamba alimuona mume wangu alikuwa na mwanamke fulani hivi, walikuwa wanamuona dokta wa wanawake. Alikuwa anazungumza vile huyu mama mtu mzima ambaye ndiye mke halali kabisa wa mzee Haji Liawa. Taarifa hiyo kusema kweli kabisa ilimshtua sana Sarafina ambaye sasa alijiona kama vile alikuwa amefanya kosa kubwa sana. Basi wala usiwe na wasiwasi kabisa dada kuhusu huyo binti, kwa sababu nilishasikia habari zake kutoka muda mrefu sana uliopita. Kikubwa ni kujua kuhusu huyo daktari yupo wapi na amepatwa na kitu gani. Akija mwenyewe nitamwambia wapigie simu. Alikuwa anazungumza pale huyu mama mtu mzima kabla hawajaagana na Sarafina kuingia kwenye gari na kuondoka, na huku alikuwa anapiga simu kwa Profesa Tuishime ili kusudi kumweleza kuhusu vile ambavyo alikuwa amelikoroga nyumbani kwa mzee Haji Liawa. Kigiza cha usoni kilikuwa kimeshaanza kutanda katika maeneo ya majengo. Barabara ambayo inatoka kitongoji cha Ruvuma inaonekana gari nzuri ya kifahari Land Rover Discovery ambalo hili lilikuwa linavuka daraja kuja katika upande wa mjini, na nyuma yake kulikuwa na Toyota Noah ambayo hii ilikuwa inafuata nyuma nyuma kwa mwendo wa taratibu. Ndani ya gari hii Toyota Noah walionekana wanawake watano walikuwa wamelewa vibaya mno, na huku walikuwa wanavuta bangi na sigara pia, sambamba na chupa za pombe kwenye mikono yao. Ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo walikuwa mchana wakati wanakuja huku katika mtaa wa Ruvuma, kwa sababu sasa hivi ukiashiria mbali ulevi uliopindukia, lakini pia walikuwa wanafanyiana matendo yenye viashiria vya ngono kama vile kulambana midomo yao, kunyonyana chuchu za matiti yao na kuchezeana kunde kwenye mashamba ya bibi zao wazi kabisa, na huku walikuwa wanaonyesha kufurahia matendo hayo. Dereva, twende ukatuache pale kuchile. Leo sina haja ya kusaka wanaume kabisa. Nitakwenda kunywa pombe tu usiku wote kwa raha zangu. Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya wale wanawake. Kwa sasa mimi mwenzenu kusema kweli kabisa nahitaji pombe tu basi. Yaani sehemu zangu zote ziko nyaka nyaka. Kwa sasa kusema kweli kabisa mimi mwenzenu nahitaji pombe tu basi, kwa sababu sehemu zangu zote ziko nyaka nyaka yani. Alikuwa anazungumza pale msichana mwingine. Tukiachana na hawa sasa wanawake walevi, twende kwenye gari la mbele yake tu Land Rover Discovery hili ambamo ndani yake mlikuwa na sauti kubwa ya mziki wa kisasa maarufu kama Bongo Flava. Kwa jinsi ambavyo moshi wa bangi ulikuwa ni mwingi ndani ya gari, ungesema kwamba kuna shamba lilikuwa linaungua ndani ya gari, ambamo sasa walikuwepo wanaume watano, vijana wa kisasa na watoto wa viongozi wakubwa tu hapa mjini Songea, wakiongozwa na Bwana King Rafael Maembe ambaye huyu ndio alikuwa anaendesha gari hili, na huku msokoto wa bangi ulikuwa mdomoni mwake, na pembeni yake alikuwa amekaa kijana Habasi Makunja ambaye huyu alikuwa ameshikilia msokoto wa bangi na chupa kubwa ya pombe kali kwenye mkono wake. Lakini pia kwenye siti ya nyuma walikuwepo vijana wengine watatu, yani Bwana Peter Arnold pamoja na Abdalla, nao walikuwa wanaendelea tu kunywa pombe na kuvuta bangi. Sasa hapa tunakwenda kupata nyama choma pale nyumbani Peace pale, na kisha tutaangalia mambo mengine. Alikuwa anazungumza pale King Rafael Maembe ambaye huyu alikuwa anaendesha gari. Wewe simu yako inaita King hapa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Abasi, na huku alikuwa anachukua simu na kuitazama kuona mpigaji alikuwa ni nani. Wewe King, naona mshua anapiga simu hapa. Alikuwa anazungumza pale Abasi, na huku alikuwa anamuonyesha King simu yake. Bwana Rafael Maembe alipokea simu hiyo kutokea kwa Abasi na kisha kupiatila kitufe cha kupokelea. Halo mzee. Naona leo hatujashikiana kabisa mzee. Alikuwa anazungumza vile Rafael kwenye simu hiyo mara baada ya kupokea. Ungesema kwamba alikuwa anazungumza na rafiki yake tu huko upande wa pili wa simu. Sasa sikiliza dogo. Muda mfupi baadaye nitakuwa pale Makimakuluga Motel, kuna jambo inabidi tuzungumze. Kwa hivyo fanya haraka sana kwa sababu niko na mambo mengi sana ya kufanya. Ilisikika sauti ya mwanamume mtu mzima kutoka upande wa pili wa simu. Basi haina noma mzee. Mimi naelekea nyumbani pisi pale kupata chakula mara moja na kisha nitakuwa hapo Makimakuluga. Alikuwa anajibu vile Bwana Rafaeli Maembe, na huku alikuwa anaongeza mwendo kuingia barabara kuu katika maeneo ya stendi ya zamani, akimkosa kosa mwendesha bodaboda ambaye huyu alikuwa anakatiza mbele yake. Shenzi kabisa wewe. Ningekutafuna mbwa wewe. Alikuwa anafoka vile Bwana Rafaeli Maembe mara baada ya kumkosa kosa huyo dereva bodaboda, na huku alikuwa anakata simu. Mzee Maembe huyo hata sijui ana issue gani. Alikuwa anazungumza vile Bwana Rafaeli Maembe, na huku alikuwa anaweka simu kwenye dashboard ya gari na kuzidi kukanyaga mafuta akielekea katika upande wa soko kuu. Majira ya saa 3 za usiku, nje ya mji kabisa, mashariki mwa mji huu wa Songea, katikati kabisa ya msitu wa Matogoro, pembezoni mwa barabara ya Mahilo, karibu kabisa na mto unaovumisha maji katika maporomoko yake na kufanya kelele za maji hayo zisikike kwa wazi kabisa, sambamba na milio midogo midogo ya vyura pamoja na mandege ya usiku kutoka kwenye miti mirefu pembezoni mwa mto huo. Hii ndiyo sehemu ambayo nyumba ya Babu Mchopa ilikuwa inapatikana, ambapo sasa mida hii palionekana palikuwa panawaka taa kwa msaada wa umeme wa nguvu ya jua maarufu kama sola. Kwa mbali pia redio ya Babu Mchopa ilikuwa nasikika ikiruhusu spika zake kuachia mziki wa reggae ambao huu ulikuwa umesambaa kwa utulivu wa pekee kabisa. Ndani ya nyumba hii tayari palikuwa kimya. Ni wazi kabisa wenyeji wake walikuwa wameshapata mlo wa jioni, japo katika upande wa jiko ambalo lilikuwa halitumiki, tunamuona mzee Mchopa alikuwa anakagua kwenye kabati moja kongwe lililokuwa na vyupa vingi. Alikuwa anakagua chupa moja baada ya nyingine kuona kama kulikuwa na pombe iliyobakia. Ujinga kabisa huu yani. Nakosa vipi pombe? Alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe mzee Mchopa, na huku alikuwa anaonyesha kuchukizwa na ukosefu wa pombe, na huku alikuwa anaendelea kupekua chupa moja baada ya nyingine, chupa ambazo zilikuwa zinapiga kelele tu na kusikika nyumba nzima. Kelele za chupa hizi zilikuwa zinasikika mpaka kwenye chumba kimojawapo kipana ambacho kilikuwa kimetanda giza nene, ambapo huko ndani yake walikuwepo Arufini ambaye huyu alikuwa amelala juu ya tandiko ambalo lilikuwa limetandikwa juu ya sakafu, na alikuwa amevalia bukta yake pana na t-shirt nyepesi. Lakini pia alikuwepo Dr. Linda Alexander ambaye yeye alikuwa amelala juu ya kitanda pekee kilichopo mle ndani, na ndio kitanda ambacho alikuwa amelala kutoka juzi usiku alipoletwa hapa na Arufini Mchopa. Leo alikuwa amevalia traki na t-shirt nyepesi mali ya mwenyeji wake Arufini, na wote walikuwa kimya kabisa wanasikiliza vurugu za babu yao huko jikoni. Yaani umekuwa ni kijana wa hovyo kabisa we Pimbi. Ilisikika sauti ya mzee Mchopa, alikuwa analalamika kweli kweli, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamjibu. Yaani umeshinda unacheza cheza tu kwenye maji kama chura, unasahau kabisa kwenda mjini kunichukulia pombe. Alikuwa anazidi kulalamika vile babu Mchopa, na huku akina Linda walikuwa wanajizuia kuangua kicheko. Na kesho utakwenda kunichukulia chupa 4 ili kusudi nipate kufidia na chupa za leo. Alikuwa anazidi kuzungumza vile mzee Mchopa, na huku Aruvini pamoja na Dr. Linda walikuwa wanaendelea kujikausha kimya tu mpaka walipoona kelele zote zilikuwa zimekata. Lakini haikuishia hapo, waliendelea kutulia tu mpaka walipoanza kusikia mkoromo walikuwa na vuma. Aruvini, kitu gani tena hicho? Alikuwa anauliza vile swali Linda, ambaye huyu alikuwa amelala chali kwa kutazama juu, akionekana kwamba alikuwa ameshtushwa na kelele hizo, mfano wa chura mkubwa akiwa na koroma. Ni babu huyo ameshalala tayari, alikuwa anajibu vile Arvin ambaye huyu alikuwa amelala kwenye tandiko pale chini, yani pembeni tu ya kitanda. Unapita ukimya mfupi, wote walikuwa wanasikilizia mkoromo wa babu Mchopa ambaye chumba chake kiko upande wa pili kutoka pale sebuleni. Masikio yao yanasikia mkoromo ambao unabadilika kila mara baada ya sekunde chache, ukiachilia mbali mkoromo tambalale, lakini pia kuna wakati ungesikia unabadilika na kuwa kama vile gari bovu ambalo limeelemewa na mzigo linalopandisha mlima, na sekunde chache baadaye ungesikia mkoromo unabadilika na kufanana na ngurumo ya gari kubwa lililokuwa limebeba mzigo ambalo labda linashuka kwenye mteremko mkali likitumia gia kubwa, pengine nambari 1 ama 2. Hapo sasa wote wakajikuta walikuwa wanashindwa kabisa kuvumilia na kuangua kicheko cha pamoja. Yani huwa naogopa sana babu anavyoniambiaga kwamba eti amerithi kukoroma kutoka kwa baba yake, ambaye pia yeye amerithi kutoka kwa baba yake. Alikuwa anazungumza vile Arvin na huku alikuwa amelala tu pale chini. Ni kwa nini sasa unakuwa unaogopa? Alikuwa anauliza vile swali Linda ambaye huyu anashindwa kuona hata vidole vya mikono yake kwa jinsi vile ambavyo giza lilikuwa limetanda mle ndani. Sasa na mimi unataka niwe nakoroma kama hivi jamani? Kwa sababu kama watu wamerithi lazima na mimi ningerithi pia. Alikuwa anauliza vile swali Arvin na kumfanya Linda acheke tena. Lakini maongezi hayakuishia hapo. Hivi Arvin, kwani baba yako yuko wapi? Alikuwa anauliza vile swali Linda ambaye sasa alikuwa anajisikia vizuri tofauti na wale wakati ambapo alipokuwa amezinduka kutoka kwenye usingizi mzito. Babangu aliondoka miaka mingi sana iliyopita akaelekea huko kwenu Mbogolendi. Alikwenda kutafuta maisha na alikuwa ameongozana na mama. Alikuwa anazungumza vile Arvin na huku alikuwa anaonyesha kupoa kidogo, lakini Dr. Linda hakujali. Kwa hivyo sasa ni kwamba hapa unaishi wewe pamoja na babu yako tu basi? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Linda. Ndio, hapa tuko mimi pamoja na babu tu basi. Alikuwa anajibu vile Arvin na kumfanya Linda agune kidogo. Kwa hivyo sasa ni nani aliyenivua nguo zangu mimi ile juzi? Alikuwa anauliza vile swali Linda kwa sauti ambayo ilikuwa na mshtuko na mshangao. Ah, ni mimi hapa. Lakini kulikuwa na giza kama hivi, sikuona chochote kile. Isitoshe pia muda wote nilikuwa najifunga kitambaa usoni. Alikuwa anajibu vile Arvin kwa sauti ambayo ilikuwa na tahadhari. Kama Arvin alikuwa anahisi maswali yalikuwa yamekwisha, basi alikuwa amekosea, kwa sababu maswali yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Lakini si ulinishika maziwa yangu? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Linda ambaye huyu kusema kweli kabisa alikuwa anajua kila kitu, lakini sijui alikuwa anataka uthibitisho gani tena. Lakini ni kwa sababu nilikuwa nakupaka tu dawa na sio vinginevyo. Alikuwa anajibu vile Arvin kwa sauti ile ile ya tahadhari. Na vipi kuhusu huku chini kwa bibi? Ulinigusa nako au? Alikuwa anauliza vile Linda kwa sauti kavu kidogo. Hapana, mimi huko sikugusa kabisa. Arvin alikuwa anajibu vile haraka haraka na kumfanya Linda tabasamu kidogo. Kesho nataka nielekee mjini kwa sababu nahitaji kupata vitu vyangu. Usijali kabisa, nitakupeleka mjini. Lakini sasa itakuwa ni muda ambao nitakuwa nimerejea kutoka kupeleka mboga kwa wateja. Alikuwa anazungumza vile Arvin. Hapo sasa wakazungumza mambo mengine mawili matatu. Arvin, itakuwa vipi kama mwanamke wako atajua kwamba umelala chumba kimoja na mwanamke? Alikuwa anauliza vile swali Linda, na huku alikuwa anacheka cheka. Ah, kwa bahati mbaya sana kwangu ni kwamba sina mpenzi. Alikuwa anazungumza vile Arvin. Hapo sasa kilipita kimya kifupi kabla Linda hajavunja tena ukimya. Lakini sasa nawe pia unajisikia vipi unapolala chumba kimoja na mimi? Hauwezi kuingiwa na matamanio? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Linda, na ilifuatiwa na kicheko cha watu wawili. Kwani hujui kama unatamanisha hata ukiwa unatembea barabarani tu? Alikuwa anauliza pale swali ya Arvin na kumfanya Linda aendelee kucheka zaidi. Ndio, ni kweli kabisa najua, lakini nahisi ni tamaa tu za wanaume. Alikuwa anazungumza vile Linda.
Lakini tumezungumzia tamaa, alikumbusha vile Arvin, na kujikuta walikuwa wanacheka tena watu wawili, na huku wote walikuwa wanafurahia kweli kweli maongezi hayo. Arvin, mimi nakushukuru sana kwa yote. Asante sana kwa huduma na nakushukuru sana kwa siku ya leo, na kusema kweli kabisa nimefurahia sana pale mtoni. Alikuwa anazungumza vile Linda kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na hisia kali kweli kweli. Usijali kabisa kwa hilo malkia wangu. Wewe jihisi kama uko kwenu kabisa, japo hapafanani kabisa na uko kwenu. Alikuwa anazungumza vile Arvin, na wote walicheka tena na kuendelea kuzungumza hili na lile sambamba na vicheko laini pia. Na ukishanganya na mkoromole wa babu kutoka upande wa pili, basi ilikuwa ni burudani kabisa kwao. Walifurahia kweli kweli kabla hawajapitiwa na usingizi, ikiwa ndio mara ya kwanza kabisa kwa bidada Linda kulala kwenye chumba cha namna kama hii, na tena kulala pamoja na mwanamume, japo hawakuwa katika hali ya upenzi. Wakati huo huo sasa mida hii huko Makinda nyumbani kwa dada Pendo, wanaonekana mkurugenzi Bwana Haji Liawa pamoja na mpenzi wake Pendo walikuwa wamesimama nje ya nyumba hii kubwa, na huku walikuwa wanaagana. Kwa hivyo sasa huoni kama itakuwa ni hatari sana kwako kama tu ubalozi wa kwao wameanza kumtafuta? Unaweza kupewa kesi ambayo sio ya kwako. Alikuwa anazungumza vile Pendo, na huku alikuwa anaonekana kuwa na mashaka juu ya uamuzi wa mpenzi wake wa kumkataa kabisa Dr. Linda, akihofia kile ambacho kinajihusisha naye. Bora hata huo ubalozi naweza kuwakatalia kwamba sikuwa nimempokea. Nitawaambia kwamba nilimchukulia chumba pale Makimakuluga Motel, lakini yeye akaenda na kujua yeye na kunikatia simu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Haji Liawa, na alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakutaka kujihusisha na Dr. Linda tena. Basi sawa. Lakini sasa naomba ujitahidi nipate daktari wa kunisaidia, kwa sababu kusema kweli kabisa siku zinakwenda na tatizo linazidi kuwa kubwa zaidi. Alikuwa na shauri vile Pendo, ambaye hata ukimtazama alikuwa ameshaanza kuwa dhaifu. Usijali kabisa kuhusu hilo. Nimezungumza na marafiki zangu kadhaa wa huko Dar es Salaam, nao wanasema kwamba wanajaribu kutafuta daktari maalum kwa ajili yako. Alikuwa anajibu vile Bwana Haji Liawa akionyesha kujiamini kweli kweli. Dakika tatu baadaye wawili hawa wakaagana na Bwana Haji Liawa akaingia kwenye gari yake na kuondoka zake. Alikuwa anaelekea katika upande wa barabara kuu ambako angekuta barabara ya vumbi na kuelekea moja kwa moja Mji Mwema nyumbani kwake. Tukielekea sasa upande wa pili, ilikuwa ni majira ya saa 4 kasoro za usiku. Maeneo ya katikati kabisa mwa mji wa Songea, maeneo ya kujidai hapa Makimakuluga Mahoteli. Kama kawaida mida hii ya usiku watu walikuwa ni wengi kweli kweli. Magari ya kila aina yalikuwa yameonekana yamesimama kwenye maegesho ya magari mbele ya hili jengo kubwa la kifahari ambalo ndani yake kulikuwa na kila aina ya starehe. Ukiachilia mbali upande wa mbele wa jengo hili, lakini pia kulikuwa na maegesho mengine upande wa ndani, na huku kulikuwa na magari 7 peke yake. Ni wazi kabisa kwamba maegesho haya yalikuwa ni VVIP, na tunaligundua hilo hasa mara baada ya kuona gari dogo Mercedes Benz jeusi ambalo jioni ya leo tulimuona alikuwa anaendesha mzee Maembe wakati anatoka kule nyumbani. Tukiachana na habari za kutambua magari haya, tunarejea mbele ya jengo hili kubwa na tunaona gari moja dogo BMW jeusi lilikuwa linasimama, na lilikuwa linasimama pembeni ya Land Rover Discovery, na kisha anashuka mwanadada Habiba ambaye huyu alikuwa amevalia gauni refu kama kawaida yake, na kichwani alikuwa amefunika nywele zake kwa ushungi mzuri uliomfanya apendeze zaidi. Habiba Kasim anatembea taratibu kufuata mlango wa kuingilia ndani, na hali ya woga pamoja na aibu vilikuwa vimetawala katika uso wake. Hakuweza kabisa kutazama nyuso za watu wengine. Yeye alikuwa anapishana na watu, na kisha aliingia moja kwa moja ndani ya jengo na akaibukia ukumbini na kutafuta sehemu ya lifti ya kuelekea juu. Tukiachana sasa na bidada Habiba Kasim, tuelekee moja kwa moja kwenye ghorofa ya 4, yani VVIP, chumba nambari 10. Tunaibukia katika upande wa nje kwenye kibaraza cha hicho chumba ambako ni sehemu tulivu kabisa, na tunawakuta watu wawili, yani mzee Maembe pamoja na kijana wake Rafael Maembe, ambaye mtaani vijana wenzake wanamuita Mfalme, maarufu kama King, ikiwa ni sifa kubwa ambayo alijipatia kutokana na ushindi ambao alikuwa anaupata katika mapambano ya ugomvi mara kwa mara enzi hizo akiwa shuleni. Wote walikuwa wamekaa kwenye viti vyao vizuri kabisa vya mfano wa kochi ndogo za kifahari. Walikuwa wanatenganishwa na meza ndogo ya kioo iliyopambwa kwa chupa mbili kadhaa za pombe kali pamoja na mvinyo mwekundu. Baba pamoja na mtoto huyu alionekana kuwa katika maongezi ya kifamilia. Kwa sasa kesho tunaelekea kwenye kituo cha watoto yatima ukatoa msaada. Mapema kabisa nitawaandaa waandishi wa habari pamoja na posho zao na vitu vya kupeleka huko pia vitaandaliwa mapema kabisa. Majira ya saa 4 asubuhi uwe tayari kwa ajili ya kuelekea huko, kwa sababu saa 5 ndio muda wa tukio. Alikuwa anazungumza pale mzee Maembe. Japo alikuwa amelewa kijana huyo Rafaeli, lakini alikuwa anaonekana kuelewa kile ambacho alikuwa anaambiwa na baba yake. Lakini sasa mzee, hata kama nitaanza kazi serikalini, mambo mengine si yataendelea tu kama kawaida? Alikuwa anauliza vile swali Rafaeli. Ya, mambo mengine yataendelea kama kawaida. Na tena hii ina faida sana kwako. Si unajua tena kwamba baadaye nitastaafu mimi, na wewe ndio utatakiwa kujisimamia wewe mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile mzee Maembe kwa namna ya kumkumbusha kijana wake. Maongezi haya hayakuendelea sana. Basi unaweza kuendelea tu na safari zako. Mimi kuna mgeni wangu namsubiri hapa. Alikuwa anazungumza pale mzee Maembe, na huku alikuwa anainua glasi iliyokuwa na pombe na kusogeza mdomoni. Alikuwa anakunywa mkupo mmoja na kisha kuirudisha mezani. Sawa baba, basi washa mimi niende zangu. Alikuwa anazungumza pale Rafaeli, na huku alikuwa anainuka na kuanza kutembea kuelekea nje. Mlangoni alikuwa anapishana na Habiba Kasim ambaye huyu alikuwa amejawa na sura ya woga pamoja na aibu. Mida hii ya usiku pia huko Mji Mwema, Bwana Haji Liawa ndio alikuwa anaingia nyumbani kwake, ambako sasa alipokelewa na mke wake ambaye huyu alikuwa amekaa juu ya kochi na huku alikuwa amenuna kweli kweli. Hapo mzee Haji Liawa bila kusema chochote anatembea kuelekea kwenye korido la vyumba. Lakini sasa kabla hajakatiza sebule, mke wake akamwahi. Labda naomba nikwambie ukweli kabisa mume wangu. Jitahidi uniachie namba za siri za akaunti yako ya benki, lakini pia huduma zote za pesa kwenye simu zako nazo uniachie. Kwa sababu ukiwa gerezani sidhani kabisa kama utakuwa na muda wa kututolea pesa. Alikuwa anazungumza pale mke wa Bwana Haji Liawa ambaye huyu alikuwa sebuleni anatazama filamu kwenye TV. Kauli hiyo kusema kweli kabisa inamshtua sana Bwana Haji Liawa ambaye anasimama na kumtazama huyu mke wake, na huku alikuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu akijaribu kukumbuka kosa gani ambalo alikuwa amefanya kwa mke wake ambaye sasa alikuwa anamtisha kwa maneno makali kweli kweli kwamba ataelekea jela. Kwa sasa mke wangu anamaanisha kwamba umenichoka kiasi cha kuanza kuniombea mabaya kama hivi? Alikuwa anauliza pale swali mzee Haji Liawa ambaye huyu hakuwa na kosa lolote ambalo alikuwa amemfanyia mke wake. Hapo sasa Bwana Haji Liawa akahisi kwamba ni yale mambo yao ya ugomvi wa kila siku ambayo alikuwa ameyazoea. Na kuombea mabaya mimi ama unayatafuta wewe mwenyewe? Alikuwa anauliza pale swali mke wake Bwana Liawa, na huku macho yake yalikuwa kwenye TV. Hapo Bwana Haji Liawa akashtuka tena kwa sababu licha kwamba alikuwa na ugomvi na mke wake, ugomvi ambao ulikuwa unatokana na tabia yake ya kuchepuka nje ya ndoa mara kwa mara. Lakini sasa mzee Haji Liawa haoni kama kuna dalili ya mke wake kupata kosa lake jipya. Bwana wewe endelea tu kuniombea mabaya. Hata sijui unapata kitu gani kwa kuniombea mabaya. Alikuwa anazungumza pale mzee Haji Liawa, na huku alikuwa anaanza tena kutembea kuelekea upande wa vyumbani. Lakini ile tu Bwana Haji Liawa anapiga hatua ya tatu, mke wake anamsemesha tena. Sawa, mimi nakuombea mabaya ndio, lakini piga simu balozi wa Mbogolendi waambie Dr. Linda yuko wapi. Alikuwa anazungumza pale mke wa Bwana Haji Liawa na macho yake bado yalikuwa kwenye TV. Hapo sasa ukasikika mungurumo wa tumbo la Bwana Haji Liawa ambaye huyu alikuwa anatamani amuulize kitu mke wake, lakini sasa alihofia kufanya hivyo kwa sababu mpaka anapata habari ya Dr. Linda ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba tayari mke wake alikuwa ameshapata habari za ugonjwa wa Pendo. Badala yake sasa Bwana Haji Liawa anaendelea tu kutembea mpaka chumbani. Ina maana kwamba wakati nimewakata kule ofisini ndio ameamua kunifuatilia kabisa mpaka nyumbani. Alikuwa anajisemea vile tu Bwana Haji Liawa, na huku alikuwa anatoa simu yake mfukoni na kisha kutafuta namba ya meneja wa Makuluga Motel.
Bwana Haji Liawa anapiga simu haraka sana na kisha kuiweka sikioni na kisha anatulia kwa sekunde chache kabla simu haijapokelewa. Msosa, unajua kwamba watu wa ubalozi wa Mbogole ndio wanamtafuta sana yule mwanamke? Alikuwa anauliza vile swali Bwana Haji Liawa kwa sauti ya chini bila hata salamu kwa mtu ambaye alikuwa amempigia simu hiyo. Hapo sasa kilisikika kicheko kutoka upande wa pili wa simu. Kaka, ondoa wasiwasi kabisa bwana. Swala tayari liko mezani kwa gavana Maembe. Amesema kwamba tukae kimya kama hatujui jambo lolote lile. Alikuwa anazungumza pale Bwana Msosa, na huku alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Hapo sasa Bwana Haji Liawa akajikuta alikuwa na tabasamu kwa furaha. Da, hapo sawa. Kwa sababu kusema kweli kabisa yule mwanamke alipiga simu asubuhi asubuhi, anasema kwamba nenda kanichukulie vitu vyangu hotelini, mara naomba nisaidie nitoe taarifa jeshi la polisi, lakini mimi nikamtupilia mbali. Alikuwa anazungumza vile Bwana Haji Liawa kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha furaha ya wazi kabisa. Kwani huyo mwanamke bado mzima ama? Sasa ni kwa nini wenzao bado wanamtafuta? Alikuwa anauliza vile swali Bwana Msosa kwa sauti ya mshangao, lakini bila mshtuko wowote ule. Hata sijui yeye mwenyewe bwana. Labda anaona aibu tu kwa kile ambacho kilimtokea. Unafikiri midume mitano kumwingilia mwanamke mmoja na mchezo? Alikuwa anazungumza vile Bwana Haji Liawa, na safari hii kwa sauti ya juu kabisa, na huku wote walikuwa wanacheka kwa furaha. Najua wazi kabisa hawezi kuja hapo hotelini kuulizia ujinga wa takataka zake. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ignace Msosa kwa kujiamini. Akija hapo hotelini wapige simu wale jamaa ili kusudi waje wambake tena, kwa sababu inaonekana wazi atakuwa hajatosheka huyo. Da, watu wana roho mbaya sana. Kama atakuja tena hapo hotelini wapige simu wale jamaa waje wambake tena, kwa sababu inaonyesha wazi kabisa kwamba atakuwa hajatosheka. Alikuwa anazungumza vile Bwana Haji Liawa kabla hajaagana na Bwana Ignace Msosa na kisha kukata simu, na huko mzee Liawa alikuwa na uso wa tabasamu. Afadhali sasa, kwa sababu kusema kweli kabisa nilikuwa nimeshaanza kuogopa. Alikuwa anajisemea vile tu Bwana Haji Liawa, na huku alikuwa anaonekana mwenye furaha na amani ya wazi kabisa katika moyo wake. Kwa sasa unaona ni sawa kabisa kushiriki hiyo dhambi kwa mtoto wa mwanaume mwenzako, si ndo manake? Ilikuwa ni sauti ya ghafla tu ya mke wake Bwana Haji Liawa ambayo hii ilikuwa inatokea nje. Hauwezi kabisa kuamini msikilizaji. Mzee Haji Liawa hakuonekana kabisa kushtuka hata kidogo. Sasa mimi unataka nifanye kitu gani? Kwani angewakubalia tu vizuri angembaka? Si ujinga wake mwenyewe kutaka kushindana na wanaume. Alikuwa anazungumza vile Bwana Haji Liawa, na huku alikuwa anaweka simu yake mezani na kukaa kitandani. Lakini wewe ndio uliyemleta huku Songea kuja kumtibu huyo awara wako ambaye alitoa mimba. Inakuwa vipi sasa unajitoa katika sakata hili? Alikuwa anazungumza vile mke wa Bwana Haji Liawa kwa sauti ya kukosoa. Hilo halikuwa ni geni kabisa kwake Bwana Liawa, kwa sababu tayari alikuwa ameshahisi kwamba mke wake alikuwa ameshajua kila kitu. Kwa sasa mimi nitamsaidia vipi? Si kiburi chake mwenyewe ndio kimemponza. Wacha hangaike tu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Liawa, na huku alikuwa anafunga kamba za viatu vyake. Sidhani kabisa kama jambo hili mwisho wake unaweza kuwa ni mzuri kwako. Alizungumza vile mke wa Bwana Haji Liawa, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa amependezwa na kitu ambacho alikuwa anafanya mumewe. Nimekuzoea tu mimi kila siku kuniombea mabaya tu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Haji Liawa kwa sauti ya kulaumu. Umezoea mara kwa mara kusema kwamba mimi nakuombea mabaya, lakini nakuhakikishia kabisa Haji, safari hii matokeo ya hicho ambacho umefanya nitayapokea bila kinyongo kabisa. Alikuwa anazungumza vile mke wa Bwana Haji Liawa, na huku alikuwa anapanda kitandani. Tukirejea sasa upande wa pili, mida hii ya usiku hapa maeneo ya hoteli Makimakuluga, upande wa nje palikuwa panazidi kuchangamka zaidi, kwa sababu ukiachilia mbali watu wengi waliokuwa ndani ya hili jengo kubwa, lakini pia kulikuwa na watu ambao walikuwa wamekaa kwenye eneo la wazi la mbele ya hoteli Walikuwa wamezunguka meza zao zilizokuwa na vinywaji pamoja na vyakula pia. Muda huu wa usiku, kijana wetu Rafael Maembe maarufu kama King ndio alikuwa anatoka nje akitokea ndani ya jengo, na ilikuwa ni mara tu baada ya kumaliza kuzungumza na baba yake, yani Gavana Maembe, na huku kichwani mwake alikuwa anawaza namna ambavyo atatumia madaraka yake ya kwanza kabisa akiwa serikalini. Hapo sasa naamini kabisa kwamba kila kitu kitakuwa kwenye mikono yangu. Hakuna panya yeyote atakayeniuliza atakapoambiwa huu mzigo ni wa King. Alikuwa anajisemea tu Bwana Rafael Maembe, na huku alikuwa anaendelea kutembea kuelekea kwenye maegesho ya magari. Wakati King anakaribia kwenye gari lake, mara akaliona gari dogo Toyota Vitz lilikuwa linakuja na kusimama pembeni ya gari lake. Mpuuzi gani anaweka uchafu wake karibu na gari langu? Alikuwa anazungumza vile King, na huku alikuwa anaongeza mwendo kulifuata ile gari dogo ambalo ukiashiria mbali kusimama karibu na gari lake, lakini hakukuwa na shida yote ile mtu kupaki gari karibu na gari jingine. Kabla hajalifikia lile gari, akaona mlango wa kushoto wa gari ulikuwa unafunguliwa. Anashuka mwanamke mmoja mrefu kiasi aliyevalia gauni fupi ambalo hili lilikuwa linang'aa, na alikuwa amevaa na viatu vyeusi vya kudumbukiza vyenye visigino virefu, na alikuwa na pochi yake mkononi sambamba na simu yake ya kisasa. Bwana King Rafael Maembe anasimama na kisha kumtazama vizuri huyo mwanamke ambaye urembo wake ulikuwa unaonekana wazi kabisa, japo uzuri wake licha mapambo ya usoni, lakini haukumfikia kabisa bidada Linda. Mrembo, leo ni siku yako ya bahati, alizungumza vile King, na huku alikuwa anamtazama huyu mwanamke ambaye sasa alishaona uwepo wa King, naye akamtazama kwa mshangao. Ni wazi kabisa hakuelewa kabisa kwa nini huyu jamaa alikuwa anazungumza maneno kama yale mbele yake, ambaye mpaka muda huo hakuwa amemtambua. Usishangae mrembo, hapa ndio nilikuwa naondoka zangu nikalale, lakini wewe umenipatia nafasi ya kuendelea kuwepo hapa. Alikuwa anazungumza vile King, na wakati huo gari lilikuwa linazimwa na mlango wa upande wa dereva ulikuwa unafunguliwa. Samahani yangu, mimi sio mwanamke wa aina kama hiyo. Isitoshe nipo hapa pamoja na mchumba wangu. Alikuwa anazungumza vile huyu bidada, na huku alikuwa anageuka upande wa pili kutazama dereva ambaye huyu alikuwa anashuka kutoka kwenye gari hilo pia. Bwana Rafael Maembe naye alitazama kule upande wa dereva. Alimuona kijana mmoja mrefu aliyetanuka kifua na alikuwa amevalia t-shirt ya kubana ambayo ilikuwa imemkaa vizuri kabisa, na chini alikuwa amevalia kaptura ya jinsi rangi ya blue na simple raba nyeupe. Lakini bila kujua sababu, ghafla King anaanza kucheka kama vile alikuwa ameona kituko mbele yake. Yaani unajitambulisha kwamba una mchumba mbele yangu mimi? Ama wewe binti ni mgeni kabisa hapa Songea na unifahamu kabisa mimi ni nani? Alikuwa anazungumza vile King mara baada ya kumaliza kicheko chake. Kusema kweli kabisa hilo liliwashangaza huyu dada pamoja na mchumba wake, ambao hawa walitazamana kwa macho yaliyojaa mshangao mkubwa. Sidhani kabisa kama kukufahamu ama kutokukufahamu kunaweza kuhalalisha mimi kuwa na wewe. Huyu ni mchumba wangu na ametoka mbali sana kuja kunitembelea. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanamke, na huku alikuwa anafunga mlango wa gari kama alivyofanya huyu kijana pia ambaye alizunguka upande wa pili wa gari kule ambako alikuwepo King pamoja na huyu bidada. Oh. Nilikuwa nataka nishangae ni kwa nini unaleta maringo mbele yangu, kwa sababu sijawahi kabisa kuona mwanamke ambaye ananijua mimi akikataa mwaliko wangu. Alikuwa anazungumza vile King kwa sauti ya kujiamini, huku akiwa hajali kabisa kwamba leo alikuwa peke yake. Wakati ule mwanamke pamoja na yule kijana wakimtazama kwa mshangao kijana huyu mwenye kujiamini, mara wakamsikia alikuwa anazungumza. Wewe brother, sasa unatakiwa kubadilisha ratiba. Huyu mwanamke leo atakuwa ni mali yangu mimi. Alikuwa anazungumza vile King, na huku alikuwa anamtazama huyu kijana ambaye alikuwa anacheka kwa utani. Samahani sana brother, na kuomba usiharibu siku yangu. Nimetoka mbali sana kuja Songea kumfuata mchumba wangu. Alikuwa anazungumza vile yule kijana, na huku alikuwa anafunga milango kwa kutumia remote, na kisha akamshika mkono huyo mwanamke wake tayari kwa ajili ya kuondoka. Kitendo hicho hakikumfurahisha kabisa King ambaye huyo aliupora mkono wa huyo mwanamke kwa nguvu, na huku alikuwa anafanikisha kuwatenganisha. Acha upumbavu wewe. Unafuata malaya Songea, kwani huku alikotoka hakuna malaya wengine? Alikuwa anazungumza vile bwana King kwa sauti ya ukali, Na kusema kweli kabisa, Bwana King hakupewa kabisa nafasi ya kumaliza hata kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Alishtukia ngumi nzito ilikuwa inatoa usoni mwake, na ile kutamaki tayari alikuwa ameshafyatuliwa miguu yake yote miwili, kitendo kilichosababisha ajikute akiwa hewani kwa sekunde chache na kisha akajibwaga chini kama furushi la magimbi, akiwa anabamiza kwa nguvu kiuno chake ardhini. Zilisikika kelele kubwa kweli kweli kiasi kwamba watu wote waliokuwa karibu na eneo lile waligeuka na kisha kutazama kulikuwa na kitu gani, na huku wengine walikuwa wanasogea zaidi katika tukio lile. Ingia kwenye gari tuondoke, alizungumza pale yule kijana, na huku alikuwa anabofya kile kitufe cha kufungulia mlango maarufu kama remote. Watu wanasogea kwenye eneo lile, na wale waliochelewa kidogo waliweza kuona gari aina ya Toyota Vitz lilikuwa linaondoka katika eneo lile, na huku mtu mmoja alikuwa bado amelala pale chini, ambaye mara baada ya sekunde kadhaa pale chini anajinua taratibu, na huku alikuwa anashikilia kiuno chake na uso alikuwa ameukunja kwa maumivu. Mwanzo kabisa watu ni kama hawakumjua huyu alikuwa ni nani, lakini mara tu baada ya kuinuka ndipo sasa watu walipoonekana kumtambua. Huyu si King huyu jamani, au? Alikuwa anasikika mtu mmoja alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ya mshangao. Ndio, ni yeye kabisa jamani huyu, alikuwa anazungumza pale mwingine, na huku alikuwa anamtazama kijana huyo ambaye ni mtoto wa mkuu wa kanda ya kusini, ambaye alikuwa anatembea kwa kujikongoja kuelekea kwenye gari yake Range Rover Discovery. Na kusema kweli kabisa, hakuna ambaye alikuwa anaamini kwamba King amebamizwa pale hadharani kabisa. Watu walikuwa wanajiuliza imekuwa vipi King leo amepigwa namna kama ile, wakati wanajua kwamba siku zote yeye amekuwa ni mtemi katika mji wote wa Songea. Lakini pia alikuwa ni mtoto wa mkubwa kabisa hapa serikalini, na inasemekana kwamba alikuwa anatembea na bastora kila sehemu ambayo alikuwa anakwenda. Ni vipi sasa leo amepigwa kama mtoto kama hivi? Lakini pia watu hao walikuwa wanajiuliza huyo aliyempiga Bwana King alikuwa ni nani? Na hata kama alikuwa na uwezo mkubwa wa kumtandika King, je, hajawaza kuhusu hatari ambayo inaweza kumtokea yeye ama watu wake wa karibu kwa siku za usoni? Leo kapatikana sasa yeye huyu mshenzi. Alisikika mlevu mmoja alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya mbali. Mnashangaa kitu gani nyinyi mafala hapa? Alikuwa anauliza pale swali Bwana King kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na chukizo kubwa sana, na huku alikuwa anaingia kwenye gari. Bwana King akiwa mwenye hasira kali ndani ya gari lake la kifahari akajipapasa kiunoni katika usawa wa makalio na kisha kugusa bastora yake. Hata sijui ni kwa sababu gani nilikuwa nimesahau kutumia hii, alikuwa anajisemea vile tu mwenyewe Bwana King, ambaye huyu alighadhabika sana kwa kile ambacho kilikuwa kimemtokea, ambacho aliona wazi kabisa kama alikuwa amedhalilishwa mno. Na anasema kabisa kwamba lazima atalipia huyu mshenzi, lazima atalipa tu. Alikuwa anazungumza pale King, na huku alikuwa anawasha gari lake na kuondoka zake kwa spidi ya hatari, akiwakosa kosa watu waliokuwa wamejikusanya kwa ajili ya kushangaa kile ambacho kilikuwa kimemtokea. Tukielekea sasa upande wa pili, ni katika maeneo ya Mahengesi, nyumbani kwa bidada Sarafina, ambaye ni wazi kabisa kwamba mwanzo alikuwa anafikiria kwamba itakuwa ni rahisi sana kumpata Dr. Linda, ambaye sasa alikuwa ameshakula na kujilaza kitandani, na huku alikuwa anatafakari mwenendo wa jambo lile. Lakini sasa aliona kwamba ilikuwa ni kazi ngumu kweli kweli kumpata huyo Dr. Linda. Kwanza kabisa hoteli ambayo alikuwa ameambiwa kwamba Dr. Linda alikuwa amefikia, alikwenda na kuambiwa kwamba hawakumpokea kabisa mgeni wa aina kama hiyo. Lakini pili, mtu ambaye alikuwa ameambiwa kwamba ndiye alikuwa ni mwenyeji wake, yani mzee Haji Riawa, ndio kwanza alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anamkwepa, na hata anapofika nyumbani kwake pia anamaini kwamba Dr. Linda alikuwa ameletwa kwa siri kubwa sana kuja kumtibia mchepuko tu wa bwana Haji Riawa, ambaye sasa alikuwa anakwepa kueleza Dr. Linda alikuwa wapi. Ni wazi kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho kitakuwa kimemtokea Dr. Linda. Washa nimpigie simu Profesa Tuishime, nimweleze hali halisi. Pengine anaweza kuwa na mawazo mengine ya kuona namna gani ambavyo tunaweza kufanya. Alikuwa anazungumza pale Sarafina, na huku alikuwa anapiga simu kwa Profesa Tuishime. Simu inaita kwa muda mfupi na kisha inapokelewa fasta tu. Ni kama vile Profesa Tuishime huku alikokuwa Alikuwa anasubiri kwa hamu kubwa sana simu hii ya Sarafina. Niambie dada Sara, vipi umefanikiwa kupata chochote? Alikuwa anauliza pale swali Profesa Tuishime kwa sauti ambayo ilikuwa na shauku kubwa. Kusema kweli kabisa kaka, naweza kusema kwamba mambo ni magumu sana, alizungumza pale Sarafina, ambaye huyu alianza kumsimulia kila kitu Profesa Tuishime kuanzia kule viwandani Ngomati ambako Liawa alionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anamkwepa, lakini pia alieleza kila kitu alichoambiwa na mke wake Bwana Haji Liawa wakati ambapo alikuwa ameelekea kule nyumbani kwake. Sarafina alieleza wazi mashaka yake juu ya usalama wa Dr. Linda, hasa mara baada ya kuona kwamba kuna taarifa zinafichwa kwa makusudi kabisa. Kwa sasa Profesa, mimi naona niende kwa kaka mmoja hivi ambaye anaitwa Revocatus. Yeye ni mpelelezi, pengine anaweza kufuatilia swala hili na tukapata majibu. Mwisho, mara baada ya maelezo yake, huo ndio ulikuwa ni ushauri wa Sarafina. Una uhakika kweli huyo afande wanayomsema hapa anaweza kutusaidia chochote? Alikuwa anauliza pale swali Profesa Tuishime. Ya, kusema kweli kabisa ni kaka mzuri tu, na mara kadhaa tumekuwa tunashirikiana vizuri kabisa kwenye kazi, lakini pia ni mpelelezi mzuri sana. Alikuwa anazungumza pale Sarafina, na huku alikuwa anaonyesha kumwamini Inspector Revocatus Balongo. Sawa, basi naenda kamuona huyo afande hiyo kesho. Ikiwezekana tutamlipa kama mpelelezi binafsi. Alikuwa anazungumza vile Profesa Tuishime kabla hawajaagana na kisha kukata simu. Hatimaye sasa siku ya pili ilifika na ilianza vyema kabisa kwa baadhi ya watu. Tukianza na bidada Habiba Hamisi ambaye huyu kwa mara yake ya kwanza kabisa leo anahisi kitumbua chake ndio kilikuwa kimesababisha leo hii alikuwa anaingia kwenye ofisi ya mshauri wa tiba kanda ya kusini, ambapo angefanya kazi kwa muda fulani na huku akijifunza na kupata uzoefu, ikiwa ni maandalizi maalum ya kupewa nafasi kubwa serikalini. Ukiachilia mbali kwanza kazi pia, lakini pia alikabidhiwa gari dogo la kutembelea pamoja na pesa nyingi kweli kweli kwa ajili ya kujikimu, na huku alikuwa anasubiria kukabidhiwa nyumba nzuri kwa ajili yake ambayo hiyo itaendana kabisa na hadhi yake ambayo alikuwa nayo sasa, kama ilivyokuwa kwa Bwana Haji Liawa. Lakini pia siku hii ya leo kwa Bwana Haji Liawa, yeye hakuwa na wasiwasi wowote kabisa juu ya Dr. Linda, kwa sababu alikuwa ameshaambiwa kabisa kwamba swala lile liko katika mkono wa Gavana Maembe mwenye mamlaka makubwa katika kanda ile ya kusini. Bwana Haji Liawa alifika ofisini kwake pale Ngomati na kisha kutoa maagizo kuhusu mgeni yoyote atakayefika pale ofisini ni lazima kwanza aulizwe yeye kabla hajaruhusiwa kuingia, na kisha yeye mwenyewe Bwana Haji Liawa akajifungia ofisini na kuiweka simu yake kwenye drawer, na kisha alianza kuandika barua pepe kwenye kompyuta yake akiwasiliana na marafiki zake kadha wa kadha kuomba msaada wa daktari. Akiwasiliana na marafiki zake kadha wa kadha kuomba msaada wa daktari ambaye amebobea katika masuala ya kina mama. Tukielekea tena upande wa pili, hali ya furaha ilikuwa hivyo hivyo pia kwa kijana Rafael Maembe ambaye sasa vijana wake wanamuita King. Yeye mida hii ya asubuhi alikuwa anajiandaa kwa ajili ya safari ya shughuli za kijamii katika kambi ndogo ya watu wenye uhitaji, idadi kubwa ikiwa ni watoto yatima ambayo hii inafahamika kwa jina moja tu la Dunia Moja. Ilikuwa ni shughuli ambayo ilikuwa imekusudia kwa mwanzo wa safari yake ya kuwa mtu mkubwa sana katika serikali ya kanda ya kusini, japo furaha yake iliingiliwa na kuvurugwa na kumbukumbu mbaya ya kipigo cha jana usiku, kipigo ambacho alishukuru kwamba hakuna ambaye aliwahi kuchukua video ya tukio lile ambacho alikuwa amepokea pale Makuluga Motel. Na nasema kabisa kwamba yule pimbi nitamfanyia kitu ambacho ataenda kujinyonga kama yule polisi. Alikuwa anajisemea vile mwenyewe tu Bwana King, na huku alikuwa anachukua simu yake na kupiga kwenye namba moja ambayo alikuwa amesave Chinga, namba ambayo haikuita sana kabla haijapokelewa. Halo bosi, naona unang'aa sana kwenye mitandao yote leo na vyombo vya habari. Nasikia leo umeamua kuwatembelea watoto yatima. Yaani watu wanakomenti na kukusifu sana kama waziri fulani hivi. Ilikuwa nasikika sauti kutoka upande wa pili wa simu. Bwana King alitabasamu kidogo kwa sababu alijisikia fahari sana kwa ile taarifa ambayo alikuwa amepewa. Da, mbona imekuwa ni haraka sana hivyo? Yaani hapa ndio kwanza najiandaa kuelekea kwenye eneo la tukio.
Alikuwa anazungumza vile King kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha fahari ambayo alikuwa anajisikia katika moyo wake. Noma sana ise King, japo kuna watu wanakuponda sana kiaina. Alizungumza vile huyo Chinga kutoka upande wa pili wa simu, na wote waliacha kicheko ambacho kilidumu kwa sekunde chache. Sasa tuache hayo kwanza. Hebu fanya ishu moja hivi Chinga. Nenda pale Makimakuluga Motel pale, muone meneja Bwana Ignace Msosa, tazama kwenye video kamera za upande wa maegesho magari. Angalia mida ya saa 3 usiku mpaka saa 4 hivi. Kuna demo atashuka kwenye gari Toyota Vitz karibu kabisa na gari yangu Range Rover Discovery. Alikuwa pamoja na boya fulani hivi, na kisha wafuatilie hao watu wanaishi wapi. Nataka niwafanyie jambo kuwafurahisha. Alikuwa anazungumza vile King Rafael Maembe kabla ya kuagana na Chinga, na kisha alianza kujiandaa. Mida hii ya asubuhi pia upande wa pili ndani ya jengo kubwa la ghorofa 4 mali ya jeshi la polisi, jeshi lenye kubeba dhamana ya usalama wa mali na raia. Pilika pilika zilikuwa nyingi kweli kweli kupita kiasi. Watu walikuwa wanaingia na kutoka kwenye jengo hili, achana na wale ambao walikuwa wamejaa kwenye viunga vya makao makuu ya kanda, ukiashiria mbali waliovaa mavazi nadhifu ya jeshi la polisi, lakini pia kulikuwa na waliovalia mavazi ya kiraia yaliyokuwa na muonekano tofauti kabisa. E bwana, hapa katika makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Hatima ya mzee Haji Liawa itakuwa vipi? Hatima ya kijana Rafael Maembe na ubabe wake itakuwa vipi? Lakini pia hatima ya Dr. Linda Alexander itakuwa vipi? Watu wa ubalozi wa Mbogolendi walikuwa wanaendelea kumsaka kweli kweli, na sasa walikuwa wamekubaliana kumfuata Inspector Revocatus Balongo asaidie kupeleleza kujua wapi alipo Dr. Linda Alexander. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 8 na mimi naitwa Felix Mwenda. Hili ni Gobole la Urithi.